Okay, sawa. Ni kweli mmekaa pamoja kwa muda mrefu, mmefanya kazi pamoja muda mrefu, lakini sasa hivi tangu mmetengana mmekuwa na utofauti na Yamoto.
Na nani? Oh, okay. Nilishtuka.
Kwani watu ambao mmekaa nao muda mrefu watu gani?
Watu wengi, baba yangu, mama yangu, nikashtuka, kazi na mama vipi?
Kwenye kazi.
Mama ishafanya naye kazi na baba pia.
Acha bwana.
Tumefanya Life of Mbosso, tulienda kushoot Kibiti.
Hamkukuwa muda mrefu kwenye kazi.
Muda mrefu ule. It's been year da.
Ni muda mfupi tu, ni wa kushuti tu pale, lakini wale mmepanda nao stage moja, mmeshirikiana vitu vingi.
Sawa.
Na sasa hivi kila mtu anafanya kazi peke yake na kila mtu anafanya vizuri of course.
Kabisa.
Watu wasipoona collab wanahisi kama vile mna utofauti.
Sure.
Kuna collab yote ambayo wewe tayari umeshafanya na wenzio kati ya wale wana?
Collabo nisiongope bado. Cha kwanza unajua kila mtu alikuwa analia mama yangu kwa sababu mambo alikuwa ashabadilika. Ukitaka ulie mama yetu, muda ulikuwa unaenda. Kila mtu akawa analia mama yangu. Kwa na mimi nilichokuwa nakipigania kwanza ni upande wangu. Kuhakikisha kwamba mambo yangu yanakaa sawa, wenzangu washatoa mawe, mimi natia mawe na mimi nishatoa ngoma zangu zinafanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi twendeni kwenye collabo, twenzetuni wanangu. Yaani wakihitaji collabo, tuje tufumue collabo sasa.
Okay. Ushapokea simu hata ya mwanao mmoja kwamba bwana, kama kuna sehemu hapa panakufaa?
Bado sijapokea. Ila nafikiri mimi naweza nikawa kwanza kuwatafuta.
Okay.
Kwa sababu nina nyimbo nyingi sana ndani.
Na mtu gani ambaye unafikiria unaweza kuanza kufanya naye kazi kati ya wale watatu?
Cha kwanza kwa sababu natamani sana nipate taste tofauti kwenye muziki wangu. Natamani kwa nianze na mwanangu Bella.
Ah, nilijua.
Lazima nianze na mwanangu Bella. Yaani natamani sana nipate goma moja la kuamsha, alafu Bella aje kunipigia zile kinyamkela dibwe zile. Kinyamkela dibwe kama zile melodi aje kuniamshia popo moja hilo. Nitalitafuta dule moja. Alafu nitatafuta nyingine. Nitamuita mwanangu Beka mwenyewe namuitaga sauti ya mbu. Aje kunipigia vile visauti vya juu.
Alafu tafuta lingine.
Alafu nitalitafuta nyingine na mwanangu Aslay. Unajua wale wazee wa kurelax. Tunakuwa tunapiga melodi zetu zile za Kiarabic, Arabic melodies ndio tunadondoka nazo. Watu wa pwani bwana.
Okay. Au sio? Safi. Ngoma gani tatu ambazo unazipenda sasa hivi?
Kutoka kwa nani? Kwangu mwenyewe.
Msanii yoyote yule.
Kwanza niue ya mwanangu Lava Lava. Niue. Niue mama niue. Hiyo goma nalipenda sana. Alafu ngoma ya pili ninayoipenda, ukiachilia niue, kuna ngoma moja hivi naipenda sana.
Mbona kama unazichekecha kwanza?
Hamna, naipenda sana kwa sababu ya historia yake. Story fulani ukiangalia unaona da, haya maisha yapo. Kuna story, kuna video zikishutiwa zinakufanya uamini da, huyu jamaa kafanya kitu ambacho kipo. I swear, ya Enoch Bella. Ina video fulani hivi anaozeshwa Mwajala, ni washikaji wanamkimbiza. Walivyomkimbiza wamemkamata, sijui alikuwa anatembea na mtoto wake.
Ile ishaimtokea ile.
Yaani kwenye maisha yanatokea yale mambo. Wamemkamata wakamtia pale pale mwanangu cha Mwajala. Sijui kanzu zilinunuliwa muda gani, kapo wakamtia mkeka.
Bado sashajipanga, anajua atakufanya nini.
Yaani mwanangu Bella, napenda sana video yako ya I swear, napenda the way ulivyovaa husika, napenda story pia ilivyopangiliwa. Alafu nyimbo namba moja ambayo naipenda. Nisipoipenda nyimbo yangu nitakuwa muongo. Napenda sana wimbo wangu wa Tamu. Kwa sababu hata kipindi nakaribia kutoka nilisha kusema project yangu inayofuatia ndo naipenda sana. Kwa sababu ina maneno mapya mengi kuliko nyimbo zangu zote nilizowahi kutumia.
Okay. Safi mwanangu.
Asante sana.
Harakati za Bongo.